Okay, mguu wa shingo, mguu wa roho, mguu wa shingo, mguu wa roho, mapema sana hapa ndani ya nyumba. Oya, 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 oya. Nakumbuka kipindi hiko Baba Taifa alikuwa anatuambia, alisema, alisema, alisema Nyerere, alisema vijana wote na tuamke. Bwana, come on, come on, come on, mwanafamilia, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukusogezea kimoja baada ya kingine. Bwana, tupo kwenye gym moja matata sana na bora sana kutokea hapa YPM Lushoto Tanzania. Alright bwana, inakuwaje wazee? Oya, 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 oya. Amani. Uhakika. Bwana Sangoma, nam nam nam, janja inakuwaje? Bwana, burudani sana mwanafamilia, tupo hapa YPM Gym ndani ya Lushoto Tanzania. Tupo kwa ajili ya kumsaka bondia ambaye alimkalisha bwana yule mchonga mihuri maarufu hapa Lushoto Tanzania, maarufu kama anaitwa Maboliti. Alright, so mbali na hivyo bwana, tunamtaka bwana ni Yahaya na tupo na Master Sangoma ambaye ni mwalimu wa Yahaya. Master Sangoma, inakuwaje bwana?
Shwari shwari mwanangu.
Bwana Yahaya ndio yupi huyo kwanza?
King Master huyo hapa.
King Master Yahaya ndio huyo hapa, mnyama mtu wa kawaida, ngombe kabisa moja kwa moja, angalia bwana. Alright, huyu naye ni Simba mwenye njaa. Alright bwana, sawa sawa. Mwanafamilia, karibu sana. Ni wakati mzuri wa kuweza kumuona Yahaya ambaye yupo na Master Sangoma na Simba mwenye njaa. Tupo ndani ya gym, usije kushangaa mbona jamaa amekula mavazi fulani ambayo hayaendani na hali ya hewa Lushoto. Tumekula hivyo sababu tunapiga nondo za hapa na pale, tunapasha misuli joto ili mambo yakae vizuri kabisa. Usije kushangaa imekuwaje Yahaya amempiga Maboliti kwa knockout kwa sababu ya uwezo wa nondo ambazo anapiga hapa, lakini pia anatanua misuli hapa na pale, anakuwa bora zaidi ya jana, bora zaidi ya leo, bora zaidi ya kesho. Kikubwa ni kwamba tuone ambacho anakifanya Yahaya. Moja kwa moja ni ripoti za hapa gym ambapo tunaona namna gani anajiandaa, lakini pia anafanyaje kuweza kuwa bora zaidi, kuwa imara zaidi ili kuweza kupambana ama kukabiliana na wapinzani wake. Bwana Sango, wakati Yahaya anaendelea kufanya mazoezi hapa na pale kwenye nondo na mambo mengine hapa na pale, natamani kujua kutoka kwako nini chimbo la kufanya kumleta ama sababu ya kuweza kufanya kumleta Yahaya hapa?
Yaya nimemleta hapa kwa sababu kwanza nimtengeneze nguvu, maana hapa kuna kila zana, kuna sehemu ya kata tumbo, kuna sehemu kuna nondo.
Ndio?
Kwa hiyo hii jimu ina maana hapa tumekodisha kwa sababu ya kutengeneza mabondia kwa wako vizuri yani pale.
Okay, mbali na hivyo bwana Sangoma Master, tumeona kuna mashine ya kukimbilia hapa, mashine ya kukatia tumbo ipo hapo, yani mashine ni multipurpose. Unakimbia, unakata tumbo hapa na pale. Lakini pia tumeona kuna nani za kutengenezea vigimbi, I mean kutengeneza mguu kwa namna moja ama nyingine. Sasa tungejua kwamba Yahaya katika haya mazoezi yote ambayo tunaona kwenye segment ya kwanza kabisa hapa gym, ni lipi ambalo anakuwa analipenda zaidi?
Yote tu yote, kwa sababu kila zoezi lina umuhimu wake, kwa sababu kama tunaanza kuna kazi ya miguu hii hapa, hii nani vibao vya hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kama hii hapa ni kata tumbo ile hapa. Kuna nondo ndani kule kunaanza nguvu za mikono. Kwa hiyo kila zoezi lina faida yake, kama vile mpira, kila kitu kina nafasi yake yani.
Ndio. Alright, okay. Basi tunamuona na Simba mwenye njaa. Simba mwenye njaa bwana lazima awinde swala, alindwe, awinde nanili twiga twiga hawa wanyama wadogo wadogo, vidigidigi vya hapa na pale. Labda Simba mwenye njaa unamzungumziaje naye?
Mimi huyu simzungumzii sana kwa sababu hakuna mtu asiyemjua, kwa sababu huyu ni Simba mwenye njaa kweli, kashafanya maajabu sehemu nyingi, kwa sababu kashapigana kule Manyara katika ngumi za macha 2010, karudi na medali, kenda Tanga mjini pale katika ngumi za macha, ngumi za pro kacheza. Huyu ni bondia ambaye anajulikana kila yani bondia mzuri tu yani, wanamjua sana.
Labda Master, ni njia gani unatumia kuweza kupima ubora wa vijana wako kabla ya kuwapeleka kwenye mapambano?
Ni kwa yani kwamba kuwapima kwamba kuna gym contest, yani nawatengenezea kama yani kama vile dabi ya Lushoto, kama labda kwa Msala, kwa Kanga na hapa Lushoto mjini yani vile pale. Baada ya pale ndio natafutia magemu mikoani.
Ndani ya academy unawapimaje ndani ya academy?
Nawapima kwa sparring. Sparring.
Kwa hiyo inawezekana ukamchukua Simba mwenye njaa akapimana na Yahaya.
Inawezekana kwa sababu hii sio game, ni mazoezi. Inawezekana kwa sababu kwenye mazoezi haiangalii weight. Ya.
Na moja ya uzito ambao unakuwa, yaani moja ya njia ambazo unazingatia mbali na uzito, unazingatia kitu gani kuweza kumpimisha ama kumtesti uwezo Simba mwenye njaa pamoja na Yahaya
Kwenye game ama mazoezini?
mazoezini?
Mazoezini siangalii uzito. Mimi na sababu huyu Joshua Anthony ni bondia ana weight ndogo, huyu ana weight kubwa. Kwa hiyo nikiwapanga na huyu, huyu mwenye weight kubwa anakuwa anafuata speed ya Joshua. Maana Joshua anakuwa weight yake ndogo, anakuwa na speed sana. Kwa hiyo lazima nimweke na huyu hapa ili afuate speed ya Joshua. Kwenye mazoezi siangalii, ila naangalia kwamba kwa sababu ni mazoezi.
Okay. Alright, bwana familia ya Yahaya huyu hapa, na kabla ya kuzungumza na Yahaya tuone kwanza kipasha hapo kutengeneza mguu kwanza. Yahaya, tuonyeshe bwana namna kutengeneza mguu mara moja hapo. Alright bwana Yahaya anatengeneza mguu hapo, anatengeneza mguu, anatengeneza mguu na ndicho kitu kinachomfanya awe mgumu kuanguka pale anapokuwa anapambana na mpinzani wake. Alright, so lakini pia usahau kwamba tupo na Simba mwenye njaa. Huyu ni Joshua kutoka hapa Lushoto Tanzania, ni bondia mmoja ambaye anafanya vyema sana na ametokea kuweza kuwapindua wengi kutokana na uwezo wake ambao alikuwa nao. Lakini mbali na hivyo pia nikwambie tu anazidi kuongeza, anazidi kuimarika zaidi ili kuweza kukinzana na wale ambao wanataka kuona kwamba yeye ni wakuja na sio amejileta mwenyewe hapa. Nikwambie tu moja kwa moja, kama hujanileta huwezi nirudisha nilipotoka, ndicho ambacho watuambia Yankila kupitia ngoma yake.
Ile ya kama hujanileta. Lakini kumbuka tupo hapa YPM Gym kuweza kuona kile ambacho anakifanya Yahaya, lakini pia Simba mwenye njaa na master wao Sangoma ambaye ndo anawanoa na kuweza kuweka mazingira mazuri. Mbali na hivyo tumeona bwana kifaa cha kuweza kufanyia mazoezi ya mgongo, na kama ulivyoona tunataka kumuona Yahaya akiwa ana stretch mgongo hapa, tuweze kuona kwamba namna gani ambavyo mwanafamilia atapata kuenjoy kile ambacho anakifanya. Alright, so twende namna hiyo bwana, hizo zinaitwa stretching, unavuta mgongo hapo, unatengeneza tumbo kwa namna moja ama nyingine, na kama unakula chips na kama wewe ni wa Kinondoni inaweza ikawa ngumu sana kuweza kufanya zoezi hili, kwa sababu sasa ni kwamba kiazi hakiwezi kumudu mziki huu, lazima ufanye namna moja mbili tatu kuweza kutengeneza namna hiyo. Bwana, alright, mimi niseme tu kwamba napita hapa na katiza mbele ya kamera, nataka nionyeshe kitu kingine hapa cha msingi zaidi. Tupo na Lola hii hapa. Hii Lola natamani kuona Simba mwenye njaa akiweza kustretch namna moja mbili hapa tuweze kwenda mbali zaidi. Alright, so lakini pia tupo na dambe za kuweza kushtua mkono. Hizi ni dambe. Simba mwenye njaa tuonyeshe bwana habari nzima kuweza kustretch hapo kwa kutumia Lola. Alright. So huyo ni Simba mwenye njaa, unavuta, unatengeneza tumbo, lakini pia unatengeneza mgongo, unatengeneza mkono. Mimi hizi mambo nimepitia pitia lo. Usije ukasema jamaa mbona kama anaongea sana hivi. Au sasa kama unasemaje?
Shwari shwari shwari.
Au unakosea bwana?
Nakubali, nakubali, nakubali.
Okay, huyo ni Simba mwenye njaa ana stretch na Lola. Mimi nikishuka hapo hiyo napeleka, hiyo napeleka, hiyo napeleka, hiyo Lola. Hii ni dambe, tunaita dambe, si ndio bwana Sangoma? Dambe unaweza ukapiga kwa ajili ya kuweza namna hii. Piga dambe bwana, hiyo unatembea nayo. Sawa sana. Basi Simba mwenye njaa, shukrani sana. Kamata dambe tunayo au dambe tumpe haya. Dambe hii hapa. Dambe hii hapa. Ah, umevaa glove. Okay. Simba mwenye njaa, kamata dambe, kamata dambe, kamata dambe tuone. Ni dambe hiyo. Tengeneza mkono tuone hapo. Okay? Sawa sawa.
Hizi nyepesi.
Mbali na hivyo pia zipo koni za kuweza kupanga tuweze kuruka, lakini koni hizi hapa tuweze kuona kinachoendelea kupitia koni.
Naweza tukaweka haraka haraka.
Lakini mbali na hivyo pia okay, wakati koni zinawekwa hapa nikwambie tu hii ni gym ya YPM, yani Youth Peacemaker Tanzania, kutokea ofisi kuu hapa Lushoto Tanzania, inakufanya uweze kuenjoy. Alright, so ipo hivyo. Haya mambo tumepitia pitia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine usije ukashangaa inakuwaje. Lakini pia hii ni moja ya punching guard ambayo ukivaa unakuwa una toss hapa na hapa hivi. Hii hapo bwana Joshua. Twende. Hiyo. Twende. Hapo. Toa dambe, toa dambe, toa dambe, toa dambe, toa dambe. Toa dambe hiyo. Twende. Hiyo hapo. Hiyo. Hiyo. Bwana. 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 Hiyo. Hiyo. Naam, namna hiyo bwana. Vijana wanapasha wameiva. Koni hizo hapo, koni hizo hapo. Tuone vijana wanavyoenda na koni, mambo yawe mazuri kabisa. Lakini mbali na hivyo pia usahau nimeona habari nzima bila shaka ni kamba hizi za hapa na pale kuweza kuona vijana wanatengenezaje namna gani vipi. Labda Master Sangoma, hatuna compressor kuweza kutengeneza nanili kutengeneza bicep.
Hapo.
Sawa. Hizi ni koni na vijana wananoa miguu hapa. Alright, so huyu ni Simba mwenye njaa, ni moja ya zao la Master Sangoma pamoja na Master Yahaya ama BONDIA Yahaya kutoka Lushoto Tanzania, ambaye bwana kwa sasa hivi ameitwalia ufalme wake ndani ya milima hiyo Usambara baada ya kumtundika ama baada ya kumtungua mchonga mihuri maarufu Maboliti ya Sapa kwa knockout. Alright, so ipo hivyo, lakini baada ya kuanza phase hii hapa bwana, tutahamia phase ya pili kuweza kuona kile ambacho kinaendelea hapo. Na moja ya vifaa ambavyo naviona vingine ni hivi. Nilikuwa naulizia vifaa kama hivi mwanafamilia kuweza kujua kwamba vipo, na nimeviona moja kwa moja. Nishakwambia mambo nimefanya fanya. Kwa hiyo mbali na hivyo tuweze kuona. Hii bwana ni kupigia push up kama sijakosea. Hii ni kupigia push up, tunapima uwezo kwamba unajimudu vipi. Sawa sawa. Sasa kama tupangie tuweze kuona. Tupangie hiyo Yahaya aweze kutumia hiyo tuweze kuona namna gani ambavyo Yahaya anaweza kuitumia hiyo ya kupigia push up. All right. Yahaya tunaomba ushepu hapo, ushuke kwa ajili ya koni. Naam. Hii ni kupigia push up bwana. Twende.
Atakuna ya.
Okay. Namna hiyo. Namna hiyo. Twende. All right. Okay. Hapo unatengeneza kifua, unakichana, lakini mbali na kuchana kifua pia unakuwa unapata consistency. Hii mambo naweza nikapiga, naweza nikapiga. Naweza nikapiga hii. Au cameraman nipige? Mimi cameraman akisema nipige napiga, ila hapa sipigi.
Ya,
Okay. Yahaya twende, Yahaya twende. Sema mwenye njaa uhakika. Yahaya naye anaenda bwana, kamata uweze kuona kile ambacho Yahaya kinampa ujasiri na nguvu.
macho mbele moja.
Naam, hiyo safi sana, safi sana, safi sana. Safi sana. Safi sana. Wakati Yahaya anapiga hiyo, mimi nipo zangu na dambe hapa. Natengeneza mkono kwa namna moja ama nyingine wakati tunaendelea bwana. Ndola ya gym. Gym starehe ya kwanza ni kuumia. Ukishaumia una gain. Ukisha gain unajaa, ukishajaa unakuwa mwamba. Ipo hivyo. Alright, so ni Yahaya tushamuona hapo Simba mwenye njaa. Tuhame Master Sangoma tuweze kwenda phase 2 kuweza kuona kuna. Lakini pia nikwambie tu ipo punching bag ambao wanatumia kuweza kunoa misuli mbali na kile ambacho wanakifanya, lakini pia hii inaongeza consistency kwenye kuweza kupunch. Alright, so ipo katika mazingira ambayo Nikizungumzia hivi punching bag ni kwamba inatupa nguvu ya kuweza kutupa ngumi na kuweza kuipeleka ngumi sehemu husika. Kwa hiyo moja ya mbinu ambazo naweza kuambia mwanafamilia kwamba unapokuwa unapambana hautakiwi kuzifanya, haitakiwi kupeleka ngumi katika mazingira ambayo unajua kwamba ukimpelekea mpinzani wako ni kama unamtekenya. Kwa hiyo punching bag unapopiga ngumi kwanza inatakiwa unajua ngumi inatokea wapi. Cha kwanza kabisa ni ngumi inabidi iwe inatokea ubavuni ili iweze kwenda ikiwa unapeleka sehemu husika. Kwa hiyo fanya hivyo. Punching bag ya kuweza kupigana hii. Phase 2 tunaingia phase 2, phase 2, phase 2. Tunaingia room namba 2 kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Nimekuonyesha vifaa vingi hapo, na hapa ni kwenye mashine ambayo unafanya mazoezi multipurpose. Unaweza ukavuta mkono, ukavuta bega, lakini pia unaweza ukatengeneza okay. Namna hiyo. Ni Yahaya ambaye ni bondia aliweza kumtungua Maboliti ya Sapa kwa knockout kwenye pambano ile iliyochezwa siku ya Idi Pili ndani ya Lushoto Tanzania kwenye viwanja vya Palula. Yote katika yote kuweza kuonyesha kwamba tunaona namna gani ambavyo Yahaya anaweza kujimudu na kufikia malengo ambayo yanampa ujasiri wa kuweza kupambana na mpinzani wake. Alright. So hii bwana ndivyo ilivyo. Lakini mbali na hivyo Yahaya tuonyesha uwezo wake, baadaye tutazungumza naye tuweze kujua kwamba je, yeye mwenyewe mazoezi yanamsaidia vipi, mbali pia na umri ambao anao yanamuumiza vipi, yanamwathiri vipi kwa namna moja ama nyingine. Simba mwenye njaa, na unaweza ukachukua nondo ukaja ukalelea hapa ukaanza kuvuta vuta mbavu. Kama naona press zipo hapa, lakini pia bomba hizi hapa. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuamua unapiga kipi Simba mwenye njaa. Si ndio bwana? Ah, hizi jui. Sawa, hizi ni bomba ambazo zinabeba plates, na plate, kila plate ina uzito wake. Sawa. Hii ni plate ambayo ina uzito wake. Kwa mfano ukiangalia plate hii ni plate ya kilo 3, ambazo ukibeba mbili, moja huku moja huku, unakuwa umebeba kilo 6 kwa uzito wako. Na baada ya mwisho, maana nafanya ripoti za kimichezo, lakini pia na mimi pia ni mwana michezo. Baada ya mwisho kubeba hii nilibeba kilo 76, ni kumaanisha kwamba huku nilibeba 38, huku 38, nikatoa 76, ambapo nilibeba chuma kimoja kinaitwa Conformance kikubwa hivi. Kwa maana nikamwambia Simba mwenye njaa aweze kupiga, lakini amekuja kukanusha kwamba bwana hii achana nayo kwanza. Unajua sio kila mazoezi ambayo mtu anafanya anaweza akawa kila mwingine pia anafanya. Tumeona hii unatengeneza mbavu, unatengeneza bega, unatengeneza pia mkono wa mbele na mkono wa chini pia.
Kwa sababu gani amekataa simu njaa?
Naam.
Kwa sababu chuma kinasaidia kama endapo game ulipo mbali. Lakini kama game huyu kesho kutwa ana game, kwa hiyo ina maana akiwa anapiga chuma atakaza huko.
Aha.
Kwa hiyo ina maana mambo ya nguvu za kama vile kupiga nondo, unapiga wakati kabla bado game kama mwezi mmoja au bado wiki tatu ndio unapiga chuma kwa ajili ya kutengeneza nguvu.
Okay.
Lakini ukimpigisha chuma mtu wakati bado wiki moja anakuwa anajikaza. Kuna mazoezi ambayo hatuyafanyi ikiwa bado game karibu sana vile pale.
Sawa. Master Sangoma amezungumza mengi. Mimi nimalize na Yahaya na Simba mwenye njaa, alafu tuweze kuondoka pamoja na familia. Nikwambie tu ni ripoti za moja kwa moja za mazoezi ya bondia Yahaya kutoka hapa Lushoto Tanzania, bila kumsahau Simba mwenye njaa ambao wote ni matokeo ama ni zao la Master Sangoma. Alright. So niseme tu kwamba kaa na sisi unapata kuona sana kumsikia Yahaya moja kwa moja. Lakini kumbuka hii ni gym, na kama ni gym wanaingia wadau mbalimbali. Yupo Mwamba ameingia naye anakuja kupasha pasha hapa kwa sababu nia na dhumuni kuweza kuepukana na mambo ya tabia bwete za hapa na pale. Bwana, mambo vipi bwana?
Fresh, inakuwaje kaka?
Bwana, hongera sana kwa kuweza kufika kupasha na Sangoma hapa, Yahaya, Simba mwenye njaa.
Asante sana.
Tungetamani kujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Eliasi, ni mwanamemba wa gym.
Ah, okay, Elias member wa gym. Bwana, naona pia sio poa, yani namna gani? Bwana, labda nini ambacho una kigeni mbali na kile ambacho, yani una kigeni hapa kwenye mazoezi mbali na kile ambacho kimekulazimu kuleta hapa. Kuna vitu viwili unacho kigeni mbali na kile ambacho kimekulazimu kukuleta hapa.
Kwanza napenda kwa fitness, kinanisaidia, kingine pia kinaniepusha kujiepusha na mambo mengine ya mtaani ambayo hizi, yani vinaniepusha na kufikiria matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo mazoezi.
Labda mara ya mwisho kuugua malaria au magonjwa nyemelezi ni lini?
Ni kitambo sikumbuki.
Unahisi ni kwa nini imekuwa hivyo?
Ni kwa sababu tu ya mazoezi.
Alright, bwana Elias huyu ambaye pia ni mdau wa gym, lakini anasema kwamba kuugua magonjwa nyemelezi imekuwa ni ndoto kwake kwa sababu anafanya mazoezi haya. Yahaya huyu hapa. Yahaya, tuzungumze kidogo kabla Sangoma hajaendelea hapa. Alright, alright, okay. Hey, alright. Oh, wow. Sawa, sawa. Huyo ni Yahaya, huyo ni Yahaya. Yahaya akiwa anapasha. Bwana, okay. Okay. Naam. Sawa, sawa, sawa. Angalia mambo hiyo, angalia mambo hiyo. Unapigwa hapo. Shebe kidevu. Mara hiyo, hey, amekaa. Ehe, okay, right. Bwana. Ehe. Naam, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo. Okay, okay. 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 Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa. Double punch. All right. Okay, okay. Sawa, sawa. Naam. Sasa mimi nisizungumze sana.
Unaweza ukawa unachonga mihuri alafu ukaja ukachongewa na wewe mihuri na kiburi. Kwa hiyo unachonga mihuri, unachongewa mihuri, kiburi na kaburi. Unachagua sasa kipi unataka uchongewe na Yahaya. Yahaya bwana, hongera sana kwa mazoezi ambayo unafanya.
Asante sana.
Hakika imekuwa ni faraja kwetu kuweza kufika mbele ya kamera. Tupo hapa, lakini pia nyuma ya kamera yupo RF Media TZ. Tunafurahi sana kuweza kufika YPM Gym kuweza kuona kile ambacho anakifanya Yahaya. Hakika ni kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia ni matokeo ya kile ambacho anakifanya Master Sangoma kuweza kukunoa vizuri, lakini pia commitment ambayo nayo. Labda Yahaya, mazoezi haya yanachagiza vipi mapambano yako kuweza kuya win? Yaani yanakupa vipi motisha kuweza kuwin mapambano yako?
Kwanza ananijenga, na pili yanasababisha mimi naweza kushinda katika mapambano yangu.
Aha. Sawa. Yahaya, umri wanasema kwamba umri nao ni namba tu. Tumeona umri wako umesogea, lakini bado unaweza kufanya mazoezi magumu kama haya. Labda kinachochagiza wewe kuweza kuhimili haya licha kwamba umri wako umesogea ni kipi?
Kwa sababu nilianza kitambo, sio kwamba naanza sasa. Nilianza nikiwa kijana mdogo. Mimi nilizaliwa mwaka 74 na mpaka sasa hivi na miaka 49, na nilichezea timu ya Bandari ya Tanga mambo haya ya boxing.
Ndio. Okay.
Na mpaka sasa hivi kwa sababu nimefika hapa Lushoto nikakuta mchezo huu hakuna, nikawa nimetulia kidogo.
Ndio.
Lakini nataka nikuhakikishie ndugu mtangazaji, aloleta mchezo wa ngumi Lushoto ni Sangoma Jiwe, moto wa tipa.
Semaje?
Yeye ndio mtu wa kwanza kuanzisha vijana kupigana hapa, wanatoka Tanga, Muheza, Korogwe, dabi inakutana Lushoto.
Ndio.
Lakini sasa tulishangaa kuna bondia anajiita ametokea Ukraine, maboriti ya sapa, moto wa tipa, eti yeye ndio ameleta ngumi Lushoto.
Ndio.
Tukaona tumkatae Sangoma, tukamwambia ili ujue kwamba tunamkataa huyu, tunampiga.
Bwana.
Na ndio maana unaona tunampiga maboriti, na nikampiga kweli.
Na ukampiga kweli. Sawa. Sasa ipo hivi. Umempiga Maboriti ya Sapa, alafu Maboriti naye akakupiga. Kumbuka pambano la kwanza la Christmas ya pili mwaka jana imetoka draw. Ile ilikuwa draw au ulipigwa au ulimpiga?
Ile nilimpiga, lakini kutokana na mashabiki midomo yao kuongea na refa alikuwa hajui. Yaani refa alikuwa hajui. Kwa sababu vyombo vya kwenu vinavyotuchukua rekodi ni ili mtu aone, sio mtu adanganywe.
Ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sisi hatupigani meleka, sisi hatupigani ngumi za chini, sisi tunapigana ngumi za kati kwenda juu.
Ndio. Okay.
Umenielewa? Watu waende wakaangalie ile clip ya kwanza kwa mwana champion yoyote anayejua ngumi, ni kwamba ni kweli ni draw. Maana kwenye kumpiga nimempiga, wakaangalie, wakahesabu pointi kupitia pale ni draw. Ile ilikuwa sio draw, nilimpiga, lakini walivyotangaza ni draw, kwa sababu hapa ni mwanamichezo, sikuweza kumind, nilirelax, nikasema siku hazigandi, tutakutana.
Okay. Okay. Okay.
Sasa na watangaze na hii.
Sawa, huyo ni Yahaya akiwa anazungumza kile ambacho kimetokea kwenye Christmas ya pili mwaka jana, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022. Alright, so tunarejea Yahaya kwako kuweza kuona pambano la juzi kwenye pili bwana, uliweza kumpiga Maboriti ya saba kwa knockout. Lakini watu pambano ikiwa inaendelea kama solo round ya pili, kama nakumbuka vizuri, ni kama kuna ngumi ya kupiga Maboriti ukaenda chini. Nini kilifanya uende chini moja kwa moja?
Sio kwamba nilipigwa na maboriti nikaenda chini. Ukumbuke pale tulipokuwa tunacheza pana simenti.
Ndio.
Ile simenti mabondia wengi walipokuwa wanacheza walikuwa wanamwagiwa maji ili upoe, unamwagiwa maji.
Okay.
Sasa wakati maboriti tumekamatana, mtu aende akafuatilia akaangalia kwa umakini. Wakati tumekamatana, refa alituamua. Mkono wa refa ndio ulinipushi mimi nikateleza, lakini sio ngumi ya maboriti, kwa sababu ingelikuwa ni ngumi ya maboriti ya sapa, pale refa yupo, kazi yake ni kuangalia makosa na kumhesabia. Nilihesabiwa, na kama sikuhesabiwa sio ngumi, ifuatilieni muweze kuiona.
Sawa sawa, Yahaya, tumepata kuona kwamba umeweza kuzungumza kwa weledi juu ya swala hilo hapo. Sawa, tunarejea. Jamaa anasema kwamba ulikuwa unapiga ngumi za shamba, yani unapiga ngumi ambazo yani ukiguswa unaenda mwili tikiti hapa na pale. Nini unachomwambia Maboriti kwenye kauli zake kama hizo hapo?
Namkataa na nakatalia, na anasema mdomo wake ajaribu kuzuia, kwa sababu wanaokuja kuangalia ngumi wengi pia ni wana michezo. Kilichokuwa kinamuinamisha kuinama chini kitu gani kama sio kujitetea? Yeye ndio alikuwa anajitetea kwa sababu alikuwa anaona huu mziki mzito, nikiinua uso unampiga, ni kila akiinua uso anakutana na punch nzito, anakimbia chini. Nafikiri mnaona kwenye vyombo vyenu nyinyi ambao mmeturekodi. Angalieni ule mchezo. Kila nikimpiga punch moja anaingia chini ananikamata. Kila yani ni kwamba anajitetea, na mpaka mwisho wake nikampiga knockout akatetewa na refa.
Sawa, yeye yupo tayari kupambana naye kwa mara nyingine. Akaja mtu akaweka mzigo, upo tayari kupambana naye?
Kwanza naomba serikali iandae mambo vizuri kwa sababu nitamuua. Kwanza ambulance iwekwe karibu, maana hata hapo kwa msabaha hafiki.
Ndio.
Yule nitamuua, na nitakachomuua ni umbea wake wa kujiita bondia wakati sio bondia. Ngumi ya bondia inajulikana. Yule alikuwa ananitushia makota yake, fuatilieni muangalie. Na ndio maana mimi simchukulii
Hayo makota unazungumzia ni yapi?
hivi. Anarusha hivi, anarusha hivi, ananikamata hivi.
Sema
Sasa ni kwamba ningekuwa na mimi naamua kucheza faulu kama yeye, basi ningekuwa namuumiza. Lakini mimi nataka nipige mahali ambapo kila mtu akiona anajua King Master amepiga ngumi aliyofundishwa na Sangoma Jiwe, moto wa tipa.
Sangoma.
Huyo ndio king aliyoleta ngoma Lushoto.
Okay. Huyo ni Sangoma bwana ambaye anapewa chapuo hapa. All right, so tunapata kuona tumalizie na wewe. Bwana, mchezo wa ngumi mbali na kuweza kuwa na uwezo wa kurusha ngumi ambayo inakuwa na speed na velocity, kuna habari nzima ya kuweza kuwa na pumzi. Jamaa anasema anakimbia mpaka Muheza, anatoka hapa saa 8 usiku anafika Muheza saa 4 asubuhi alafu anageuka kurudi Lushoto. Na pumzi kwako inaonekana kuwa kisoda. Nini kinachofanya uweze kuwa na pumzi kisoda?
Okay? Kwangu mimi pumzi sio kwamba ni kisoda, isipokuwa kwamba kutokana na mwili niliokuwa nao ni kwamba na mazoezi ya ngumi yanajulikana.
Ndio.
Mimi huwa nayakadiria kidogo kwa sababu ni mtu mzima na kuangalia familia inategemea nyuma, ndio maana nachukua wastani wa mazoezi ambayo yale nayamudu.
Ndio.
Alafu ile pumzi watu wanaona labda kama ni kisoda, hapana. Unapokuwa we labda umejenga labda kitambi kidogo, hata ukitembea pale watu wanaona kama umechoka, lakini sio kwamba nimechoka. Nakuwa namna gani mimi hapa ninajijenga kwa sababu ngumi zangu ni kubwa. Nataka nikwambie ndugu mtangazaji, ngumi iliyompiga Maboliti inaitwa msipa wa Dragon, mzuka wa manjano kazini. Hii sio ngumi ya mchezo. Na huko alikuwa anapigwa na nyundo.
Hiyo ni msiba wa Dragon mzuka.
Mshipa wa Dragon, mzuka wa manjano kazini.
Msiba wa Dragon mzuka manjano kazini. Kuna deki amepigwa mtu huyo hapo. Sawa.
Nilimpiga Maboliti moja kabla hajakunya nikaanza kusikia harufu ya mavi kutoka.
Sawa. Hiyo ni kazi ya Sangoma, na alisema kwamba haya, kumbuka alisema kwamba kinyesi hakina miba lakini atachechemea kanyaga. All right, okay. Bwana, tumalize na Yahaya. Mke wako akataka kuja ku nataka nimalize naye kabla hatujamaliza Yahaya. Mke wako akataka kuja kuweza kuona pambano akijua msa unaenda kuua. Lakini kumbuka Maboliti naye alikuwa amemwahidi kwamba mke wako aandae urithi. Labda nini ambacho kilitokea baada ya kushinda pambano? Baada ya mke wako kuambiwa hivyo na wewe kumwambia mke wako aje angalia, akakataa kuja kuangalia.
Mke wangu kwanza alikuja kukataa kuangalia kwa sababu ananifahamu. Na akaniambia ukienda mpige kidogo tu, yule najua anaongea tu kutokana na mdomo ni mali yake, lakini uwezo wa kupambana na wewe hana. Huwa ananiasa kwamba mpige kidogo usije ukaniacha yatima. Umeelewa vizuri bana? Ndio maana nikifikaga yule namgusagusa, lakini juzi niliamua nimpige panchi nzito ili aweze kuelewa kwamba kapigwa panchi nzito.
Okay. Bwana Yahaya, mimi nikushukuru sana.
Na jengine ndugu mtangazaji, nataka nikwambie, yani kipigo ambacho nilimpiga Maboliti, yani kabla hajakunya alianza kusikia harufu ya nilianza kusikia harufu ya mavi, nikaona nimuache nitamuua.
Tumsikie. Namna. Okay.
Ndio maana unaona mimi hapa nikakuta nikamuacha.
Aha.
Alafu kama atakiangalia hichi chombo cha habari, afute dhana ya kusema yeye ndio alioleta ngumi Lushoto. Ngumi zimeletwa na Sangoma Jiwe, moto wa tipa. Mwaka wa 70 yuko hapa, alionesha klabu ipi iliyocheza ngumi kama ndio alioleta ngumi Lushoto. Ndio maana akiinua mdomo tunampiga na tutampiga.
Sawa. Bwana Yahaya, mbali na mabondia hapa Lushoto, hapa amewekewa Karim Mandonga, hapa Twaha Kiduku, Dullah Mbabe, Hassan Mwakinyo. Nani unaweza kupiga naye?
Mimi mtu ambaye atakuja pale labda nitaweza kuingia naye kwa sababu ni uzito wangu, atakuwa nitoa kiduku kwa sababu ule ni uzito wangu. Akinipiga poa, nikimpiga poa atajua amepiga mwanaume, lakini ule ni uzito wangu.
Bwana, mimi nikipigwa ni kama nimepiga, nikikupiga ni kama nimekupiga, afu ukiniacha umeniogopa. Alright, Sangoma, naomba nisikie Simba mwenye njaa anazungumza nini? Simba mwenye njaa bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana, vipi?
Bwana pole sana, lakini pia hongera sana kwa mazoezi ambayo unafanya hapa na pale.
Nishapoa kingu.
Sawa, Simba mwenye njaa, nimesikia unapambana hivi karibuni. Unaenda kupambana na nani bwana?
Na pambano karibuni hapa mwezi wa 6 tarehe 17. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti kama chuma, na pia namshukuru kocha wangu Sangoma Jiwe kwa training yake safi kabisa. Ya, kwa na game tarehe 17 na mtu wa Tanga anaitwa Hassan Ngonyani.
Okay. Sawa, bwana, umekuwa ni icon ya mabondia wanaokuja, yani wanaochipukia. Kwa sababu kila anasikia habari ya Joshua anasema bwana Joshua ni mtu mbaya sana, ni mtu mmoja ambaye anajimudu sana. Labda unawaambia nini wale ambao wanakuzushia zushia kwamba bwana mimi naweza nikampiga huyu jamaa namna gani vipi?
Mimi naona hao ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Mimi nahisi muziki hautoweza, ni muziki mkubwa sana. Kwa hiyo ni kufungulia tu waga watu wote, huwa ni kikoroma tu.
Wana wanacheza.
Wanacheza. Naona Simba mwenye njaa. Kazi kazi.
Sawa. Bwana Joshua, mbali na mapambano ambayo unacheza, ni bondia gani wa nje ya Lushoto unamtamani kucheza naye?
Hakuna bondia ninayemtamani hapa kwa Lushoto kwa sababu hajafikia viwango nje ya Lushoto.
Nje ya Lushoto, nje ya Lushoto.
Nje ya Lushoto namtamani bondia kutoka Dar.
Nani huyo?
Anaitwa Aidali Mchanjo. Ya, namtamani sana nicheze naye kwa sababu ni bondia mzuri, lakini mimi ni bondia ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo naamya sana kucheza na Aidali Mchanjo.
Sawa. Bwana, hapa Ibla Classic, hapa Mandonga, hapa Shabani Kaoneka, nani unamchukua?
Bwana Ibra Class kwanza ni hatari sana, ambaye ni mtu namkubali sana. Tukiangalia ngumi zake kweli unaweza kuchukua vitu, lakini kwa hao hapana. Mimi Ibra Class namkubali sana.
Okay, sasa tunakaa sasa. Unatuahidi nini si wana Lushoto na wana Lushoto ambao kuangalia kupitia channel hii sasa hivi kwamba mwezi wa 6 unatuletea ushindi ama unaenda kupigwa?
Bwana mimi nawaambia tu watu wa Lushoto, mashabiki wangu wote wategemee ushindi kwa sababu saizi Naingia kuua saizi. Saizi na train kuua kwa sababu niko na kocha wangu bora Sango Majiwe aka Moto wa Tipa, kanipeleka nadhani kanipeleka pale au sio, kanipeleka Tanga pale Azam TV, tumeonekana mheshimiwa alikuwepo pale. Aliona kazi niliyoifanya kijana wake.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa nani? Kalisti Lazaro nani?
Kalisti Lazaro.
Okay, huyu ni DC wa wilaya ya Lushoto na tunamaliza moja kwa moja. Nikwambie tu Simba mwenye njaa baada kumsikia, Yayo baada kumsikia, umemsikia Sangoma ambaye ndo anaanoa vijana hawa. Mimi nikwambie raha ya jimu bwana, uumie. Na ukishaumia una gain, ukisha gain unajaa, ukishajaa unakuwa mwamba, na ukishakuwa mwamba unaenjoy maisha, ipo hivyo. Hakuna nikwambie kitu kimoja cha mwisho. Tafuta hela kwa sababu mwisho wa siku sio kamili kwamba six packs nazo zinaweza kufanya ukawa na mvuto. Mvuto upo kwenye hela peke yake. Kwa hiyo piga nondo kama anachokifanya Yahaya, anachokifanya Simba mwenye njaa, Sangoma ananoa, wanakuja wanapambana, wanapata mpunga. Pata mpunga anakuja kuwa watu katika jamii. Lakini mbali na hivyo pia nikwambie kila laheri, barikiwa sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza na wewe. Uwe na wakati mwema, lakini natoka gym hivyo. Oya oya. Okay. Hiyo hapo mimi naondoka zangu. Kwa heri.